Ukatili.
Alikuwa anafanya kazi ya mjengo na anakuja kila weekend.
Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. In case you're new to our channel, I'm your host today and my good names are Catherine Musyoki. And this is the Ivano TV. Guys, let's talk about huyu jamaa ambaye anaitwa Gilbert Thuo Kimani. Na acheni niseme mahali Kenya tumefika, mahali Kenyans tumefika, it's like we are not safe. Like, wacheni niwaambie, huyu jamaa alikuwa ndani ya Super Metro. Na let me just tell you something. I'm a content creator, I'm a journalist, and this is not the first time I'm hearing about Super Metro. Super Metro wameua watu wengi sana, and I'm not afraid to say so because I have the records. Unastukia tu mtu amekufa, mtu amerushwa kutoka kwa gari ikienda. Like, achani tuongelelee hii story ya Gilbert. Gilbert ako ndani ya Super Metro. Na acheni tu niwaambie ukweli, hata wewe saa zingine unajipatanga kama hauna pesa. Uko kwa gari lakini unashtukia ulikuwa umeweka pesa kwa mfuko na hata maybe ilianguka, na kwa simu actually hauna pesa ingine. Gilbert anapanda hii matatu Super Metro. Anapata gari inalipwa 80 bob. Gilbert anapeana 50 bob. Na ukiangalia Gilbert anakaa tu mtu mwenye ako na hiyo 50 bob. Ananyenyekea, anaambia huyu conductor, aki mimi niko na hiyo 50 bob. Wanaanza kuargue, anamwambia niko tu na hii 50 bob. Like, sijui ni nini imeingia kwa Wakenya, sijui ni kafara mnatoana ama ni nini. Because the things you are doing, they are very weird. Like, they are not supposed to come from you human beings. Hata mnashindwa na wanyama. Gilbert Kimani anaambia huyu conductor wa Super Metro, sina pesa ingine yaki, nishukishie tu mali hiyo 50 bob inaisha. Yaani wanaendelea tu na kung'ang'ana na kung'ang'ana, alafu gari iko kwa highway. Like, gari iko kwa highway, umepewa 50 bob, ukiangalia huyo mtu actually hiyo ndio pesa yenye ako nayo completely, ana pesa ingine. Hata anakuonyesha, anamuonyesha, anamwambia ona hata hii ndio nini, M-Pesa yangu iko 0% na siwezi fuliza, si pe yangu ifuliza. Anamwambia basi acha nishuke. By the time Gilbert Thuo anaenda kushuka Super Metro, conductor anamrusha. Gilbert Thuo anaonekana na gari iko kwa highway, anaonekana akiroll. Gilbert anaroll, anaroll, anaanguka, anakufa. Yani, how dare are you? Wewe kama conductor urushe mtu kutoka kwa gari na already amekupea ile pesa yenye alikuwa nayo. And again, watu wenye walikuwa kwa hiyo Super Metro, be very careful because even in the Bible it tells us very well. Ogopa machozi ya mtu, usione mtu akilia na ukose kumsaidia. Watu wote wenye walikuwa kwa hiyo Super Metro, you want to tell me amngechanga hata that bob ifike mupe Gilbert atosheze hiyo fare yake? Pia nyinyi, you are not like, you guys, you are very same, like you are not different from this conductor. Yani Gilbert Thuo Kimani, his life was cut short just because of that bob. Like, if I were, I think hizi Super Metro zinapaswa kusimamishwa. Like they are, hata hawafai kuwa kwa barabara saa hii. Ama tuandamane. Gari yenyewe ni KDL 125N. That is their number plate. Na ukiangalia huyo conductor alikuwa anakula miguka, anavuta bangi kwa gari, kulikuwa kuna nuka bangi. Ukiangalia hiyo picha, Kama mmeona hiyo video ya Gilbert Thuo Kimani, ukimwangalia hata unaona anakaa shida. Yaani mtu anatoka tu kwa nyumba yake anaenda Nairobi kutafuta kazi. Kutafuta kazi. Mtu amekauka midomo hata zinatoka damu. Anakuja, anapata gari ni 80 bob. Anakwambia nisindikishe mali 50 bob yangu itaishia, nishukishie hapo. Na wewe unamvuruta, yani unamvuruta aanguke chini akufe juu ya 30 bob. And you are a human being. Like you guys, mnatoa watu kafara ama ni nini? I'm tired of this Super Metro. Super Metro mnaona ni kama ni nyinyi mko kwa barabara peke yenu. Sijui shida yenu ni nini. Huyo mtu alikuwa anatafuta kazi, hajapata kazi, hata hajakula, anarudi kwa nyumba. Hata ajui familia yake inakula nini. Huyo mtu ako na familia, ako na mtoto, ako na bibi. Alafu hata anaenda kwa nyumba ajui anaenda kukula nini. Ile 50 bob yenye alikuwa nayo anakupea, anabakisha 30 bob. Na wewe unamtupanisha ndio akufe. Basi kula maiti, na wenye mlikuwa kwa hiyo gari mchukue hiyo maiti mkule. Surely amngechanga hata kama ni shilingi shilingi, muchangie Gilbert Thuo Kimani. Wote wenye walikuwa kwa hiyo gari surely mulimwangalia tu hivi akirushwa na mkaacha hiyo gari ikaenda mpaka kwenye ilikuwa imeenda. You guys, you Kenyans, you are not serious, because if I was there, I should have been taken some action. I'm telling you the truth. You can't kill someone because of that bob. Hiyo gari ilikuwa imebeba malandlord, madaktari, maloya, walimu. Alafu museme hakuna mtu mwenye angepata 30 bob kwa hiyo gari, 30 bob. Sai tunaelewa uchumi ni mbaya. Hata mimi saa zingine nashtukianga sina pesa, naanza kuomba marafiki zangu. Hakuna mtu aombangi. And I think instead of that conductor being arrested, it must be, yani mtu akiua na sword, let him be killed with a sword. Ndio ikuwe somo kwa hawa maconductors wengine. And I think huyo conductor anafaa, yani afai kupewa hata kazi hii Kenya. Yani unaua mtu juu ya 30 bob surely. Yani guys, hata ukiangalia Thuo Kimani mahali alikuwa ameanguka, boxer yake yani imeraruka raruka. Viatu hata ni zile viatu anakaa tu chokora. Yani yeye alikuwa ameenda Nairobi kutafuta kazi woye. Ameshinda akizunguka mpaka viatu zimetokana. Jesus, what is wrong with you Kenyans? Mtu hata ukimwangalia unaona hata hajakula. Mtu anakubega, anakwambia please. Hi, hi, this is too much guys. Mtu anakuomba hata nafasi, anakwambia acha nisimame. Acha nisimame juu sina hiyo 30 bob. Alafu unarusha mtu. Gari iko kwa highway. Speed yenye hiyo gari inaenda nayo ni 120 kilometers per hour. Unarusha mtu akiwa kwa highway because of 30 bob, and you expect your life to be blessed. You just expect God to bless you? Eh? Muniambie kama huyo conductor hajaua. Kama nimeshindwa kulipa hiyo 30 bob, simamisha gari nishuke. Ama usimamishe gari nishuke alafu unitandike, and that will be okay. Afadhali nilazwe ICU kuliko niache watoto wangu. Watoto wa Gilbert Thuo Watabaki na nani? Bibi yake ataolewa na nani tena? Bibi yake hata maybe hawakuwa wamelipa nyumba, utamlipia nyumba? Will you cater for the mortuary bill? Will you cater for everything? Akiwa Kenya, may God see you. Niliwaambia ufanyie mwenzako kile kitu ambacho we mwenyewe ungetaka kufanyiwa. Huyo mwanaume hata ukimwangalia tu, hata unapaswa kumpea hata 300 bob. Ama unamuuliza tu umetoka wapi, shida ni nini? Kama ni nyumba hajalipa, mlipie nyumba ama mfanyie shopping. Na Mungu atakubariki. But you guys, I blame wenye walikuwa kwa hiyo gari yote. Nyinyi na huyo conductor ni wanyama. Ni wanyama. Ai, sijui Kenya tunaelekea wapi. Mnatoa kafara watu kila kuchao, mnatoa watu kafara. Look at what is happening with this presidential convoy. Kila siku lazima mtu akufe. Ati prezo amepita, ni either watu waibiwe ama mtu akufe. Super Metro, this is not the first time you are doing this. Unaua mtu because of that bob. Are you guys our makanga wanaendanga shule before waingie hizo umakanga? At least wafundishwe communication skills. At least wafundishwe how to handle customers, how to handle their clients. Eh? Kwa highway unarusha mtu kwa barabara aje? I think this is the high time we should start demonstrating. Hizi mametro super zitolewa kwa barabara zote. Yaani mnatoa makafara hapa, tafuteni ufalme wa mbinguni nyinyi na vitu zingine zitafuata. Ni sawa tu, tafuteni pesa na njia zote, uweni hata watu wote. Lakini mjue mbinguni there is another life after this. There is eternal life. Hizi pesa zote mtaziacha huku. Manyumba zote za kifahari mtaziacha huku huku. Teseni watu kabisa. Aki guys, mtu ako Nairobi, wazazi wake wanapata simu, wanapokea simu ati amekufa. Mtu wao amekufa. Ai, amefanya nini? Amerushwa juu ya 30 bob. Guys, simameni tuombee huyu conductor mahali yako asiwahi pata amani, because huyu Gilbert Thuo ameacha bibi yake. Mumeona vile bibi yake amelia, ako na watoto. Hao watoto nani atawachukua? Aanzange kuwaketa just because of foolishness. I think hata huyo anaitwa aje, driver ama driver, yeah, is supposed to answer some question. I wish kama anaweza nyang'anywa hiyo driving license yake na kila kitu kiharibiwa, wasiwahi pata hata kazi. Na nyinyi, this is too much. Mara huyo mwingine Liz Kamene ameuliwa akarushwa kwa barabara. Mara huyo mwingine anaitwa aje, Faith Momanyi ameenda kwa birthday ameuliwa. Mara huyu ameuliwa. Kwani ni lini siku hata itapita bila mtu kuuliwa? Anyway guys, I don't have much to say. Thank you so much for watching on to this far. Kindly, maoni yenu ni gani? I wish guys, nikipata namba ya any of the family member, I will let you know. Ama maybe nikiona kuna WhatsApp group, I will let you know guys, so that we chip in na tuwasaidie. Bye bye for now.